Na mimi mtumishi wa Mungu Apostle Kelvin Mwikwabe. Kwa leo tutaendelea kujifunza. Leo tutajifunza pia ruhusu imani yako ifanikishe ndoto zako. Iruhusu imani yako ifanikishe ndoto zako. Kwa nini tunazungumzia ndoto? Watu wengi wanadharau sana ndoto, lakini ukweli kila ndoto ina maana. Kila ndoto ina ujumbe. Ndoto inaweza ikawa na ujumbe uliopo, inaweza ikawa na ujumbe uliopita, inaweza ikawa na ujumbe ujao. Lakini mara nyingi ndoto inazungumzia ujumbe ujao. Ni mara chache sana ukakuta ndoto unaota inahusu ujumbe uliopita. La asilimia kubwa ndoto inahusu ujumbe ujao. Sasa somo hili la ndoto ni somo pana, lakini vile vile kuna wenye kuisifu ndoto, kuna wenye kupuuza ndoto, kuna wengine wanadharau ndoto, kuna wengine wanaona ndoto kama ni shida, wengine wanatafsiri ndoto katika sehemu vitu vingi sana. Lakini ndoto ilitumiwa zamani na wazee kama sehemu ya taarifa wali kwa kugundua. Kwa leo nitaizungumzia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufuatane na mimi kabisa kwa makini na kwa muda wote ambapo tutakuwa kwenye kipindi ujifunze nini maana ya ndoto. Ndoto ina faida gani? Kwanza kabisa, kila ndoto anayoiota mwanadamu, namba moja, ina maana. Namba mbili, kila ndoto anayoiota mtu ni Mungu humwotesha mtu ndoto. Shetani na ujanja wake hanaga uwezo wa kuotesha mtu ndoto. Mungu ndiye anaoteshaga mtu ndoto. Na kadhalika, Mungu ndiye anawekaga ndoto ndani ya mtu. Aliweka ndoto ndani ya Yakobo, aliweka ndoto ndani ya Yusufu. Kwa hiyo ndoto, mtu anapoota ndoto anaoteshwa na Mungu, haoteshwi na shetani. Lakini vile vile ni Mungu ndo anawekaga hiyo ndoto kwa mtu. Lakini vile vile jambo la tatu, Mungu ndo huikamilisha ndoto ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo sasa, ruhusu Mungu aikamilishe ndoto yako. Lakini Mungu hawezi kukamilisha ndoto unayoidharau. Ukisoma kitabu cha Danieli, tusome Danieli, nafikiri ni Danieli 2 kama sikosei. Danieli 2 kama sikosei. Danieli 2 tutaenda nafikiri mstari wa sura ya pili. Yes. Tuanzie kitabu cha Danieli 2, Danieli sura ya pili mstari wa kwanza. Inasema, hata ikawa katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Sikiliza hizo point. Nebukadneza akaota ndoto na roho yake ikafadhaika na usingizi ukamwacha. Kwa nini alifadhaika? Na Nebukadneza ni mfalme. Alijua umuhimu wa ndoto. Alijuaga hakuna ndoto isiyo na maana. Alijua hakuna ndoto ya kijinga. Alijua hakuna ndoto ya kupuuzia. Kila ndoto ina maana. Na ndio maana alipoota, alipoamka ile ndoto, alipoisahau, Biblia inasema moyo wake ulifadhaika. Haleluya. Mstari wa pili anasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumwelezea mfalme ndoto yake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafasiri yake. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, Ee mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafasiri yake. Mstari wa 5, mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto ya tafasiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyama zenu nitafanywa njaa. Anasema na vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa njaa. Yes. Bali Kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, utuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tumuonyeshe tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha lile neno, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu. Hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafasiri yake. Wakadai wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Makalidayo. Haleluya! Sikiliza, kwa nini nimesema kila ndoto inatoka kwa Bwana? Nebukadneza alipoita ndoto aliita waganga. Alipoita waganga kaita Wakalidayo wamweleze ndoto ina maana gani. Lakini akawaambia nimeota nimeisahau. Kwa hiyo wamwambie ni kitu gani aliota akiwa amelala. Walichemsha. Kwa nini walichemsha? Kwa sababu aliyetoa ndoto sio shetani. Kama shetani angekuwa anawapa tafasiri, ndo anaotesha mtu ndoto, angewajulisha waganga wake wasiaibike. Kwa vile shetani hatoagi ndoto, ndiyo maana waganga hawakutambua. Hivyo sasa, kumbuka point. Kumbuka nimesema kila ndoto anayoiota mtu inatoka kwa Bwana, na ndoto yoyote Mungu ndiye anaitia ndani ya mtu, lakini kadhalika vile vile Mungu huikamilisha ndoto ya mtu. Come on. Sio kama unanielewa. Ukinielewa hapo sasa, hapo ninazungumza ili nikuweke kwanza ufahamu wako uje vizuri, kwa sababu watu wengi shetani amewadanganya, oh, ndoto ni shibe, ndoto ni maharage kula usiku, ndoto rerere, hazina maana yoyote. Ndio maana mnapuuza ndoto, na adui ametumia mlango kuwafunga ufahamu. Wengine wanaota ndoto wanasahau, alafu wanasema niko sawa tu jamani. Unaota ndoto, Mungu anakusemesha vitu, unapuuza, mwisho wa siku inakutokea. Lakini ungejua ina maana gani, oh, ungeishughulikia na ingekupa matunda. Jesus. Sasa hivyo basi, kila ndoto ina maana. Na ndio maana Nebukadneza hakuangalia mimi ni mfalme, hakuangalia mimi nina nguvu, hakuangalia mimi nina uwezo. Hapana, alitafuta kujua hii ndoto ina maana gani. Mara ngapi unaota ndoto unapuuza? Mara ngapi unaota ndoto unaona haina maana? Unaona hii ndoto haina dili yoyote. Lakini huo ni mlango Ibilisi amekufunga ufahamu, amefunga akili yako ili uipuuze, ili akukate miguu, ili uipuuze, ili akukate ulimi, ili uipuuze, ili akukatilie mbali. Lakini Mungu aliye hai bado analo tumaini. Ndio maana tuachilia watumishi wake tukufundisha masomo kama haya ili apate kukusaidia na uweze kujua ndoto hiyo ina maana gani. Hivyo basi, tukiendelea hapo mbele inasema hivi mstari wa 11, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Ukiendelea pale juu inasema hakuna mfalme aliye kuitafuta ndoto namna hiyo kwa mganga wala kwa wachawi. Hivyo basi, kumbe hakuna mganga anayeweza kufanya wote ndoto, na kama hawezi kufanya mganga wote ndoto, na shetani kama hakuoteshi ndoto, basi kadhalika hakuna mganga anayeweza kukupa tafasiri ya ndoto yako. Hakuna mganga mwenye manyanga wala mwenye dawa atakusaidia wewe utimize ndoto, kwa kuwa Bwana ndo anaziwekaga ndoto ndani ya mtu, na Mungu ndo anaoteshaga mtu ndoto. Hivyo basi Mungu huikamilisha ndoto yake. Kwa hiyo ndoto yako itakamilishwa na Mungu kupitia watumishi wake. Simple. Hakuna, kama wewe sio wakala wa Toyota, huwezi agiza Toyota. Kama si wakala wa Tecno, huwezi kuagiza Tecno. Kama wewe sio wakala wa Vodacom, huwezi kuuza laini za Vodacom. Kwa hiyo ndivyo kanuni ilivyo tu. Kwa hiyo basi mganga yote hasikudanganye yeye anakusaidia. Wewe kama unaota ndoto na sango itakusaidia, hayupo na wala hawezi. Hawezi vipi sasa? Andiko linasema si hapa.
Kwenye kitabu cha Daniel. Si mimi niandika kitabu cha Daniel, wakati kinaandikwa sikuwepo, si mimi niliyezungumza na Daniel, lakini neno la Mungu li hai, linasema, linajitetea. Uwe unaamini, uwe huamini. Lakini leo toka kwenye ujinga wa kudharau ndoto, inuka, funguka fahamu zako ili upate kupokea na kujifunza. Haleluya. Basi mstari wa 13. Basi ile amri ikatangazwa. Sikiliza kwanza. No, 12. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa. Hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Hey. Ndipo Danieli kwa busara na hadhiri akajibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafasiri ya ile ndoto. Tafasiri ya ile ndoto. Yaani Danieli alipoona watu wanataka kuuawa, Danieli akasema acha niokoe jahazi. Kwa sababu gani? Danieli alijua mwenye kuotesha ndoto ni Bwana, na kama Mungu ndiye anaotesha ndoto, basi Mungu anawekaga ndoto kwa watu na Mungu hukamilisha ndoto. Kwa hiyo ndoto ya Mungu inakamilishwa na watumishi wa Mungu, inatafasiriwa na watumishi wa Mungu, inaonyeshwa na watumishi wa Mungu. Acha kuidharau ndoto yako. Kuna watu wanaota ndoto wanapuuza. Kuna watu wanaota ndoto wanadharau. Kuna watu wanaota ndoto wanaona ni kawaida tu. Tena wengine ukiwaambia sema, ah, wewe ulikuwa umechoka. Wewe nilikuwa nimechoka. Mbona nimechoka siku zote sijawahi kuota ndoto? Hivyo kila ndoto ina maana. Maandiko ya ndoto ni mengi. Maandiko ya ndoto ni mengi sana, ni mengi, ni mengi. Lakini tuone sasa watu wangapi walishika ndoto wakafanikiwa. Turudi kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10. Inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. 11, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Sikiliza mstari wa 12. Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Sikiliza hiyo point. 13. Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wako Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Mstari wa 14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa yako zote dunia watabarikiwa. 15. Na tazama mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo yote niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kwa kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Come on, sikiliza. Yaani Yakobo hakudharau ndoto. Wewe ni nani unadharau ndoto? Yakobo ambaye alibadilishwa jina akaitwa Israeli leo. Wewe ni nani unadharau ndoto? Yakobo alipoota ndoto, alipoamka tu akasema hakika Bwana yuko hapa. Wewe kwa nini unadharau? Kwa unapuuza? Kwa nini mtu anakuambia wewe ulikuwa umeshiba, ulikuwa umekula maharage na makande, unakubali hey, nilikuwa nimeshiba? Acha! Acha ujinga huo. Acha tukusaidie. Na ndio maana tuko hapa. Ukisikia mtu anakuambia kataa ndoto, dharau ndoto, huyo ni wakala tu kama waganga wengine. Kwa sababu mganga hawezi kutafasiri ndoto. Ndio anavyosema kitabu cha Daniel. Yakobo alipoamka kwenye usingizi, Biblia inasema alipolala akaota ndoto. Alipoamka kwenye usingizi akakiri hakika Mungu yuko mahali hapa. Kumbe sasa kwa uthibitisho huu Jesus ni kwamba kila ndoto ina maana. Kila ndoto mtu huoteshwa na Mungu. Na Mungu kama anaotesha ndoto, basi huweka ndoto ndani yako. Na kama Mungu anaweka ndoto ndani yako, basi anaikamilisha ndoto yako. Kwanza leo amka.
Tunakufundisha hapa. Naanza kukuelezea hii ili wakati mwingine napokuja kuzungumzia haya nizungumze sasa, na tutafanya maombi kuhusu ndoto. Walioibiwa ndoto, walioibiwa kuona, walioibiwa fahamu ya kukumbuka ndoto wanapoota, walioibiwa ambao hawaoti kabisa, tutafanya maombi, ndoto hizo zitarejea kwa spidi. Mtaota ndoto na mtajua maana yake. Lakini sio Yakobo tu, tumtafute mwanaye Yusufu. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo, mwanaye Yusufu hapa naye alipoota. Mwanzo 37 mstari wa 5. Tunaenda kuthibitisha tu kwamba kila ndoto ina maana na kila ndoto huwekwa na Mungu na kila ndoto hukamilishwa na Mungu. Usahau hizo pointi tatu. Kila ndoto ina maana na kila ndoto huwekwa na Mungu na kila ndoto hukamilishwa na Mungu. Mwanzo 37 mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 6 akamwambia, tafadhali sikieni ndoto niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukadondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikauzunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Hawa ndugu zake walijua maana ya ndoto, walijua nguvu iliyoko kwenye ndoto, walijua ndoto mtu hawezi kuota asipoiweka Mungu, na ndio maana walimchukia. Mwanzoni kwa mchukia Yusufu, hawakumchukia Yusufu kwa sababu ya elimu yake, hawakumchukia Yusufu kwa sababu ya uzuri wake, hawakumchukia Yusufu kwa sababu ya nafasi yake ya kazi, hawakumchukia Yusufu kwa sababu anapendwa na baba yake. Hapana, walimchukia Yusufu, Biblia inasema kwa ndoto zake na kwa maneno yake. Kumbe cha kwanza kilichochukiwa ni ndoto. Hivyo basi kila ndoto ina vita yake. Ongezea hapo, kila ndoto ina vita. Ndoto ina vita. Ndoto yoyote unayoiota ina vita. Ukijua ndoto ina vita, hautaidharau. Ukijua ndoto ina vita, hautaipuuza. Ukijua ndoto ina vita, hautaacha kuiombea ndoto. Ukijua ndoto ina vita, hautaacha kukomboa ufahamu wako kwamba Mungu, ninapolala leo, yote atakayosema na mimi kwenye ndoto nikiamka niyakumbuke. Tena mwingine akijua ndoto ina maana, haachi kuitolea ndoto yake sadaka. Yusufu, mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu. Baba yake akahifadhi neno hili. Sikiliza, wakamchukia kwa sababu ya ndoto. Sasa siku alivyoota tena mara pili akawahadisia, Biblia inasema wakamhusudu. Yaani kama ni chuki ikazaliwa mara tatu yake. Ile chuki ilipozaliwa mara tatu yake, yaani wakaona sasa huyu ndo hafai, huyu ni kiranga, huyu ni pepo kabisa. Biblia inasema hata Yakobo mwenyewe baba yake akamkemea. Lakini kwa kuwa Yakobo anajua maana ya ndoto, kwa sababu alishaoteshwa ndoto, Biblia inasema akahifadhi neno hili. Yakobo hakupuuza. Na hawa ndugu zake, ukisoma kisa hiki ukiendelea mbele, hawa ndugu zake waliamua kumuuza Yusufu kwa sababu ya ndoto. Ukisoma mstari wa ngapi? Ukisoma mstari wa 12 na kuendelea, anasema ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yake huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, nenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo ni salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Sikiliza mstari wa 15. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, natafuta ndugu zangu.
Tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue. Biblia inasema walipomtazama anakuja, wakasema yule bwana wa ndoto anakuja. Mbona hawakuchukia mwingine? Mbona hawakumchukia Ruben? Mbona hawakuchukia mwingine? Wale wengine walikuwa hawaoti. Biblia inasema wakapanga kabisa wamuue. Kwa hiyo hao wanaokuambia ndoto haina maana, hao wana nia mbaya ya kukuua. Na hao wanaokuambia ndoto ni shibe, hao wanakuuza. Na ukisoma Biblia, Yusufu alipouzwa unajua nini kilitokea. Hivyo basi, brother, mama, kaka, mtoto, usidharau ndoto. Kila ndoto ina maana. Kila ndoto ni ya muhimu. Kila ndoto, Mungu huweka ndoto ndani ya mtu, na Mungu humwotesha mtu ndoto, na Mungu hukamilishia mtu ndoto. Hivyo basi, iwe ni ndoto nzuri na ukiota ndoto nzuri, itolee sadaka, ipambanie. Ukiota ndoto mbaya, iamka kwenye maombi pia, ipambane kuizuia, itolee sadaka, pambana. Hakunaga ndoto mbaya ambayo inatoka kwa shetani. Wengine wakiota ndoto mbaya wanasema shetani ameniotesha. Akiota ndoto anasema Bwana ameniotesha. No, hii ndoto yoyote iwe mbaya iwe nzuri, Bwana ndo anaotesha mtu ndoto. Na ndio maana wengi ukisoma Biblia, hata Yusufu alitafasiri ndoto ya Farao. Kwa nini waganga walishindwa? Kwa nini waganga walishindwa? Shetani haoteshagi ndoto. Shetani hawekagi ndoto ndani ya mtu. Shetani hakamilishi ndoto ya mtu. Kama shetani hakamilishi ndoto ya mtu, basi waganga hawatakamilisha ndoto yako. Waganga hawatakuonyesha ndoto yako. Waganga hawatakusaidia kukamilisha ndoto yako. Atakaye kusaidia kukamilisha ndoto yako ni Mungu. Mungu atakukamilishia ndoto. Mungu anaiweka ndoto ndani yako. Mungu atakusaidia kumiliki na kutawala juu ya ndoto. Hivyo basi, acha kudharau ndoto. Acha kuipuuzia ndoto. Acha kuona ndoto haina maana. Wakati kuna mtu mmoja aliyekuniambia, mtu mmoja aliyekuja kwenye huduma akaniambia ameota kwamba ameenda mjini. Wakati akiwa mjini akaota ameng'ang'ana kutafuta usafiri. Lakini kwenye usafiri anaona akapanda gari. Wakati amepanda ile gari, wakati ile gari inakimbia, kukawa anaona, anasema akawa anaona nyoka anamfuata nyuma, anaifuata ile nyuma gari, anaifuata gari nyuma. Ile gari ikaenda ikasimama, akaona amefika kwenye kituo anashuka. Wakati anashuka akaona yule nyoka aliyekuwa anakimbiza ile gari akafika akamng'ata mguu. Wakati amemng'ata mguu, anasema wakati akaona anagaragara chini, ile sumu ya nyoka ikawa inapanda. Akati na ile sumu ya nyoka inapanda kwenda kwenye moyo, anasema akatokea mtu akamfunga kwenye kiuno, akana ikamua ile sumu ya nyoka, anakemea. Sasa anasema baada ya wiki moja au mbili akaenda mjini. Alipoenda mjini akapanda gari. Wakati anarudi nyumbani, amefika vizuri sehemu ya kituoni, anashuka. Ila anashuka, ghafla ikaja bodaboda ikamgonga, akavunjika mguu. Fikiria hiyo. Ina maana Mungu alimuonyesha kilichoko mbele. Yule bodaboda leo ndio yule nyoka aliyoona kwamba inamfuatilia. Ina maana right, yule mtu angepata ufahamu mapema wa kiroho, akakemea, akavunja, akazuia mlango, akamwambia Mungu asante kwa kuniepusha na kila ubaya, asingegongwa na bodaboda. Maana sema ile ndoto alipoiota tu, yule nyoka ule mguu aliong'ata, ndo mguu huo alipogongwa na bodaboda akavunjika. Wakati mwingine Mungu anasema na sisi vitu, lakini anasema na sisi kwenye ndoto, kwa sababu Mungu akisema na wewe kwa sauti hautavumilia, hautahimili. Ndio maana lazima akuoteshe kwenye ndoto.
Unaweza kusema mtumishi nini? Oho, come on. Nenda kauliza Waisraeli walipomwambia Musa tunataka kumuona Mungu na kumsikia. Mungu aliposimama tule mungurumo ulipopiga, walikimbia. Sasa wewe Mungu akija na wewe kwenye ndoto, kwenye maono, nani kwa sauti, utavumilia? Huwezi kuvumilia. Lakini kwa kuwa mara nyingi Mungu anatamani kusema na watu wake, Mungu husema na mtu yoyote. Kwanza ndoto yote utaota, hata kama umeokoka utaota, huwa hujaokoka utaota, huwa unatoaga sadaka utaota, kwa sababu Mungu anawapenda watu wote, kama vile anavyonyesha mvua tu. Mvua huwa umeokoka itanyesha upo, huwa hujaokoka itanyesha upo, huwa unampenda Mungu itanyesha upo, huwa ukivuna hautoi sadaka itanyesha. Yaani ndivyo ilivyo. Kwa kadhalika Mungu hutamani kusema na watu wake wote, hutamani kusema na viumbe wake wote, hutamani kuzungumza na watu wote, lakini atazungumza nao kwenye ndoto. Hatua ya kwanza kabisa, kabla ya neno, kabla ya injili, atasema na wewe kwenye ndoto. Akitoka kwenye ndoto, anasema na wewe kwenye mafundisho. Hivyo sasa Mungu ametia neno hili masikioni mwangu, moyoni mwangu, na ameliweka kinywani kwangu, nikufundishe, nikueleze, nikukumbushe, nikuhamasishe, nikuamshe. Toka kwenye hali ya usingizi wa kudharau vitu. Toka kwenye hali ya usingizi wa kupuuzia mambo. Toka kwenye hali ya usingizi wa kuona haina maana. Toka kwenye ujinga wa kufundisha haya ndoto ni shibe ya maharage. Awe. Toka huko. Watu wengi wameota ndoto, wamejikuta wameumia, wamekuta wamekufa, wamekuta wametokewa na mambo makubwa mabaya. Lakini sasa leo Mungu ameachilia neno hili lipate kukusaidia. Mpenzi mtazamaji wangu, popote pale ulipo, na kuombea leo ndoto zako zirejee. Na kuombea leo kama uliibiwa ndoto. Naona kuna watu hapo wanaangalia kipindi wanasema, mtumishi, wengine tulikuwa tunalala, tukiota ndoto tunasahau. Wengine wakiwa wanasema wanaota ndoto ya mambo yanatokea. Hivyo basi kuanzia leo Mungu akupe ufahamu, akupe akili, akupe maarifa ya kiroho. Ukiota ndoto ukumbuke. Ukiota ndoto ujue ina maana gani. Kadhalika sasa ndoto ina watu wa kutafasiri. Unaweza ukawa unaota ndoto. Unaweza kumwambia mchungaji wako nimeota hivi na hivi, akamwambia hiyo haina maana. No, haina maana. Hana kipawa hicho cha kutafasiri ndoto. Mtumishi wa Mungu, kama huna kipawa hicho, mwambie tu jamani, hili kwa kweli sijui lina maana gani. Tafuta wenye kujua maana. Unamwambie, mbona madaktari, huyu daktari huyu akishindwa kutibu ugonjwa fulani, anaweza kuomba msaada kwa daktari mwingine na daktari akamsaidia. Kwa nini wewe muumini wako akija kwambia jamani, nimeota hivi na hivi, nisaidie, wewe hujui, unamwambia haina maana, ni maharage. Wewe sio kweli. Mwambie, kutana na watumishi wengine, kutana na mtumishi fulani, muulize, kutana na Prophet Kevin, mwambie kutana na Apostle Kevin, atakusaidia. Mwambie utakutana na Gwajima, mwambie utakutana na Recho, mwambie utakutana na Pastor nani, wamsaidie. Sio kusema haya ni shibe, haina maana yote. Au mwingine unampa ndoto tafasiri maana ambayo hata haipo. Mtumishi wa Mungu, tuwasaidie hao watu, ni wa Mungu. Hakuna mtu wa mtu, watu ni wa Mungu. Na wakati mwingine tutadaiwa kwamba hao watu tuliwasaidiaje, tuliwaleaje, tuliwasaidia kufika wapi, tumewafikishaje. Tuwasaidie, tuwatie moyo. Ikiwezekana kama kitu fulani hujui, mpe mwingine amsaidie. Popote pale ulipo mtumishi wa Mungu, mpendwa mtazamaji wangu, popote pale ulipo na msikilizaji wangu, kuhusu ndoto hii, somo hili la ndoto, kama ulikuwa unataka kujua maana ya ndoto, unataka kujua tafasiri ya ndoto, utanitafuta. Kuna mambo siwezi kuyazungumza hapa sasa, lakini tunaweza kutafutana, tukaelekezana, tukapeana maelekezo, yatakusaidia sana. Baada ya kusema maneno machache, tuwasiliane kwa namba ambazo nitazitaja hapo juu. 0759 16 47 91. 0759 16 47 91. Namba yangu nyingine ya Tigo 0659 62 91 16. 0659 62 91. Basi tuwasiliane kwa namba hizo, tunaweza kupeana na tafasiri halisi ya ndoto zina maana gani, nawezaje kufufua tena ufahamu wangu ukaweza kuwa na ndoto. Baada ya kusema neno haya, niombe pamoja na wewe. Baba yangu, asante kwa neema na maono, asante kwa somo la ndoto. Wafungue watu wako na uwasaidie kwa jina la Yesu Kristo, amen.
LJICT Consultant ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya Teknohama, yani kompyuta, iPad, simu, saa, vifaa vya maofisini na vifaa vyote vya matumizi ya binadamu. Pia tunauza vifaa vyote vya muziki, yani sound system, kama vile spika aina zote, vinanda, mixer, booster za umeme za kisasa, mapambo ya kisasa ya majumbani, vitambaa vya aina zote vya mashuleni, vifaa vya hospitali na maabara. Na sasa tunakuja na programu ya mapambo maalum kwa ajili ya makanisa. Mapambo haya ni skrini za ukutani. Programu hii inajulikana kwa jina Pendezesha Kanisa Lako. Bidhaa zetu ni original na za kisasa kutoka nchi zote za bara la Ulaya, Marekani, India, Uturuki, China pamoja na Dubai. Agiza sasa, tutakuletea hadi mlangoni kwako kwa ubora ule ule na kukusaidia ushauri na maarifa mengine. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mkurugenzi Leticia kwa simu namba 0622567976. Wote mnakaribishwa.